Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni moyo.
Singida Fountain Gate wamepoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya Simba Sports kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, na hapa tupo na afisa habari Hussein Massanza azungumzia namna mchezo ulivyokuwa na tupige story mbili tatu kuhusiana na timu yake. Inaenda kama kuangamia, watu wanaionea huruma zaidi.
Kuangamia? Hapana. Hapana, kwanza nianze na hapo kuangamia. Nadhani watu wamezoea kuiona Singida ikiwa inashinda. Kwa hiyo ikipoteza mechi mbili tatu inaonekana inaangamia. Lakini bado kwa tathmini yetu mzunguko wa pili tumecheza mechi hii ni ya 5, tumepoteza mechi 4, tumetoa sare mechi 1. Si takwimu nzuri kwa timu ambayo ina ushindani, lakini ni takwimu ambayo bado inatoa fursa. Kuna mechi 10 zimebaki Diana, mechi 10 za kumalizia ligi kuu ni alama 30. Nyingi sana kwetu, na tunaamini tunaweza tukapata asilimia kubwa ya alama hizo, ikiwezekana hata zote. Kwa hiyo yes, tumepoteza mchezo wa leo, lakini tuna matumaini makubwa baada ya kuona namna ambavyo timu imepambana, hasa kipindi cha pili. Ni pressure tu ya kipindi cha kwanza, wachezaji walikosa utulivu, Simba wakatengeneza nafasi wakazitumia wakapata magoli, na ndio maana unaona kipindi cha pili Simba walistruggle sana, kwa sababu tulikuja wachezaji walikuwa wanajiamini zaidi, wameenda kusikiliza maelekezo ya walimu vizuri, wamekuja wamepambana, wametengeneza nafasi nyingi, tukapata ushindi goli 1, na pengine tungeenda hivyo mapema, tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi. Kwa hiyo sisi binafsi tumepoteza yes, lakini tumeona kuna mabadiliko makubwa ambayo yapo ndani ya kikosi chetu. Tumeona hali ya kupambana imeongezeka, na tunaamini next time tutakuwa na utulivu wa kutosha na tutaanza kutafuta matokeo mapema na kutumia nafasi tulizozipata.
Ukiachana na ligi kuu ya NBC Tanzania, ipo kimataifa zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo tumeiona draw ya Simba na Yanga wakipata wapinzani wao kwenye hatua ya robo finali. Hili labda wewe kwako kama mdau wa soka unaweza kuzungumziaje?
Kwanza leo nilikuwa na focus sana na mechi yetu, kwa hiyo sikupata muda wa kutosha kufuatilia.
Kwa hiyo hujajua nani amepata nani?
Najua nafahamu kuna Mamelodi na Al Ahly.
Na Al Ahly.
Wote ni wapinzani wakubwa, wote ni wapinzani wagumu kwenye ligi ya
Mbona kama unapata kigugumizi?
Masandawana, hatari sana. Mimi na jezi ya Masandawana. Nayo ni timu ambayo na admire, naipenda sana, ni timu ambayo naiamini, ni timu ambayo inaonyesha ushindani katika soka la Afrika.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Kusema ukweli ni timu nzuri. Kuona tuna timu kutoka Tanzania inaenda kucheza na timu kama hiyo ya Sundowns, manake tutarajie itakuwa ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itakuwa ina attention kubwa ya Afrika, na ni mechi ambayo inabidi Yanga wakaze kweli kweli kuweza kuonesha kwamba kweli ni timu ambayo inaweza kupambana kimataifa. So mimi nawatakia kila laheri Simba Sports Club, nawatakia kila laheri Young Africans katika michuano hii ya kimataifa. Timu zote zilizopangiwa zinafungika kabisa vizuri tu. Ni dhamira ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania, na hilo ndio jukumu kubwa ambalo wako nalo. Wao ni wapinzani, watajua wenyewe jinsi ya kutambiana, lakini kwa sisi wengine tunawatakia kila laheri na tunaamini ushindi unaweza ukaja nyumbani Tanzania.
Okay, hali ya kikosi, benchi la ufundi pamoja na uongozi upoje kulinganisha na timu sasa hivi, kuseme kama kumekuwa kwa kuyumba kwa timu? Mchezo mwingine pia mmepoteza dhidi ya Simba Sports, mipango ipoje katika kukinoa kikosi timu?
Mkisema timu inayumba mnanipa stress.
Kivipi?
Mimi bado naamini timu yetu haijayumba kihivyo.
Sio takwimu nzuri kwa Singida
Tumekosa matokeo kwenye mechi kadhaa. Hicho ndio ambacho mimi nakiona, ambazo hazizidi hata hazifiki hata 5. Ni mechi 4 tu tumekosa matokeo. Kweli kama unavyosema Diana, si nzuri kwa timu yetu, kwa sababu timu yetu imezoea kushinda kila mechi na ikipoteza labda ni mechi moja mbili. Kwa hiyo ndio maana tukafanya maamuzi ambayo yalifanywa na uongozi kupitia kwa rais wetu wa club Japhet Makau kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi na management ya timu kuvunja benchi lote la ufundi. Tunavunja benchi la ufundi kwa sababu tunaona si mwenendo wetu ambao tumeuzoea. Hatujazoea sisi kucheza mechi 5 bila kupata matokeo. Kwa hiyo ni lazima tuone labda pengine walimu ni wazuri sana. Kwanza tuwapongeze walimu wetu waliopita na walimu wazuri, lakini walikosa mbinu mbadala ya kuisaidia timu yetu. Hicho ndio ambacho tunakiona, kwa sababu tunaamini kwenye quality ya wachezaji ambao tuko nao. Tulifanya usajili mzuri kwa wachezaji wetu wote, tunawaamini na wachezaji ambao wana experience ya kutosha wanaweza kuipa timu matokeo. So tukadhani labda benchi la ufundi tukilifanyia marekebisho, maboresho kwa kulivunja lote. Zamani tulikuwa tunanyofoa, tunatoa mmoja tunaleta mwingine. Lakini tukasema kwa nini tusifumue mfumo mzima, uje mfumo mpya ambao unaweza ukaleta kitu kwenye timu yetu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri baada ya kufanya mabadiliko haya, na muda wote kutoka sasa hivi tutatangaza benchi jipya la ufundi na kocha mkuu anaenda kumalizia mechi 10 zilizobaki. Hizo mechi 10 sasa tutamtambulisha, mtamjua, anatajwa majina mengi, lakini tutamtambulisha rasmi kupitia rais, atatoa kauli yake, lakini pia kama club tutamtambulisha rasmi, na huyo tunamkabidhi ajenda 10 za Singida Fountain Gate za kumalizia msimu.
ambaye ni Jamhuri Julio Kihwelo.
Hizo ajenda 10 tutaongea ndugu zangu wanahabari muda wake ukifika, lakini kila ajenda, kila mechi na ajenda yake.
Kuanzia mechi ya kwanza tutakayocheza dhidi ya Namungo tarehe 16 mpaka mechi ya 10 ya kumalizia katika mechi zilizobaki. Kwa hiyo tuna mechi 10 zimebaki kumalizia msimu na tuna ajenda 10 za kwenda nazo katika mechi hizo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.